Mtu mmoja katika kaunti ya Nyeri amemuua mfanyikazi wa shamba la mamake huku akimjeruhi vibaya mfanyikazi mwingine baada ya ugomvi kuhusu nyasi za kulisha mfugo kwenye shamba hilo. Mtu huyo kwa jina la David Ndegwa, ambaye alijisalimisha kwa polisi baada ya kisa hicho, aliwaambia polisi kwamba alikuwa amewaua watu wawili na anahofia maisha yake. Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
Majirani walifurika nje ya boma la David Ndegwa baada ya kelele kuwatoa manyumbani mwao mapema asubuhi. Akina mama wakiwa na watoto wao mgongoni walishika tama wakitafakari yaliyojiri hapa. Viatu vilivyotapakaa vikiwa ithibati tosha kuwa mwenyewe hatarudi tena. Patrick Wanjahi Wachira aliuawa na mwajiri wake David Ndegwa, huku mwenzake Peter Gathondu akinusurika na majeraha mabaya ya panga. Kulingana na wale waliomfahamu, mshukiwa alikuwa amewaonya wafanyikazi hao dhidi ya kuvuna kutoka kipande chake cha ardhi, la sivyo watakipata cha mtema kuni. Na siku hii hasira yake ilimwelekeza kuchukua panga na kuwashambulia wafanyikazi hao waliokuwa wameajiriwa na mamake.
From what I collected, they quarreled over issues of shamba, produce like napier grass, bananas. So that dispute, from what I can collect, is that it has been a long-standing dispute.
Mmoja wa majirani kwa jina John anasema baada ya Gathondu kupelekwa hospitalini Othaya, mshukiwa alikuwa ametoweka.
Nikamuuliza kama kuna mtu amekatwa, akaniambia aenda kwangu uangalie. Mimi nikakimbia hapa ndio nilikuta watu wawili wamekatwa. Moja kwa moja mimi kwanza nilishughulikia yule hajakufa. Juu mmoja alikuwa ameaga, na mwingine alikuwa amekatwa kichwa lakini hakuwa ameaga. Mimi nikamsafisha, nikamtafutia boda boda, nikampeleka hospitali Othaya.
Polisi wameanzisha uchunguzi wa kisa hicho huku onyo kali ikitolewa kwa wenyeji kutochukua sheria mikononi. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya wilaya ya Mukurweini, huku manusura akipokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Othaya. Mashirima Kapombe, KTN.